AM Online TV.
Gari ilipotoka stendi, bodaboda walikuwepo hapo wanapandisha hivi, kawakosa kuwagonga. Baada ya kuwakosa kuwagonga bodaboda, gari hiyo ilikuwa na mwendo mkali sana. Ilipofika hapo dereva tayari ishamshinda, ndio kudondoka tu hapo, ndio ilivyokuwa tu.
Ajali hii mimi nimeishuhudia, nilikuwa naenda zangu kibandani kwangu kwa ajili ya kwenda kufanya biashara zangu. Nafika pale chini naona gari iko mbele yangu, kidogo nasikia tu kelele ya gari, nimeishuhudia hivi vile inavyoanguka. Nakimbia hapa nakuta gari imeisha binuka na watu tayari wameisha jaa, wananchi wamekuja hapa kwa ajili ya kuokoa. Gari ilikuwa spidi sana hapo kwenye kona, ilikuwa spidi sana gari.
Boda boda mie. Nimepishana tu hata sekunde ngapi hazijafika gari huku imedondoka, na ilikuwa imebana upande mmoja huu huku. Yaani gari imebana upande natembelea mwisho kabisa huku kwenye ncha. Haijapamia mtu yoyote wala nini. Hata dereva sidhani kama katoka kwa sababu sikuona mtu yoyote aliyotoka humo.
Gari imepinduka. Nikapaki pikipiki yangu pale, kabla tu ya kuipaki nikaiangusha tu pikipiki. Nikaja chapo hapa ndo nikafika nikaanza kuwa nawaokoa. Nikashika nyundo nikaanza kuwa nagonga. Nimegonga sana nyundo hapo, tukaanza kuwa tunawachomoa. Mimi nibeba maiti yao. Maiti watatu na wazima kama vile wanne hivi tumewatoa. Shida hapa itakuwa yani dereva tena nimemkataa. Alikuwa mwendo sana, yani dereva tena nimemkataa. Alikuwa mwendo sana.
Kama mnavyoona eneo la tukio hili ni ajali ni mbaya, maana ajali kubwa imetokea asubuhi. Lakini baada ya kufika eneo la tukio nimejionea mwenyewe na kama nyinyi waandishi wa habari mnavyoona. Lakini nadhani tunatoa huduma, lakini nimewasiliana na mkuu wa usalama barabarani wa mkoa RTO SSP Magayane, yuko hospitalini. Anaambia mpaka muda huu mpaka sasa hivi maiti ziko 4, kwa maana watu wazima, watu wakubwa ni watatu na mtoto mdogo mwaka mmoja ni mmoja, na majeruhi ambao wako serious ni 14 na wengine ambao wameumia kawaida. Kwa bado nayafuatilia kujua idadi yake, lakini mpaka sasa hivi ni kama nilivyowaambia. Nilipofika hapa nimeongea na DTO, kwa maana huyu ni mkuu wa trafiki ya wilaya, anaambia gari imetoka imekaguliwa na bado kaguzi, gari ikaruhusiwa kuondoka wakiwa abiria wako level city pamoja na dereva katika hali sahihi. Na kama mnavyoona nyinyi wenyewe ni eneo ambalo barabara ilikuwa hakuna mapishano magari zaidi ya kona. Kwa hiyo naendelea kufuatilia kujua chanzo kikubwa nini, kwa sababu hata dereva baada ya ajali dereva amekimbia. Kulikuwa kuna msongamano wa magari yote, useme labda kuna overtake wala nini. Kwa hiyo kikubwa kabisa madereva kuzingatia, kwa sababu wanabeba abiria, kwa hiyo wawe makini. Tunachukua hatua. Tunachukua hatua kwa kama kampuni ya basi la Bullet tumeweza kusitisha madereva wawili leseni zao. Kwa hiyo sisi tunachukua hatua. Tunapobaini tunachukua hatua. Hatua kubwa hapo ni kumnyang'anya dereva leseni kwamba hana sifa kuendesha basi.
AM Online TV.